Amen. Jina la Bwana libarikiwe, ndugu mtazamaji wa Habari Maalum TV. Nalibariki jina la Bwana tena usiku wa leo. Tunamshukuru Mungu ametupa neema ya pekee sana. Tumeweza kuonana tena siku hii ya Jumanne tukiendelea. Mungu awabariki sana wa Pentekoste wa kanisa letu la FPCT. Tunapoendelea na maombi ya siku 40, Mungu amekuwa ni mwema na ni mwaminifu. Hakika tunaziona fadhili za Bwana katika maisha yetu. Usiku tena Mungu ametupa neema ya kulinena neno lake katika studio ya Habari Maalum TV katika kipindi kizuri cha Prayer Zone. Mbele ya runinga yako na ndani ya studio nikiwa mimi mtumishi wa Mungu Jacob Isaac Kitundu pamoja na mtaalamu Lee yuko hapa akifuatilia kwa uzuri ili matangazo na huduma ya usiku ya leo iweze kukufikia. Mungu akubariki sana kijana Lee wa katika mitambo unapoendelea kuiseti mitambo na kuirusha usiku wa leo na watu iwafikie kwa ufasaha. Twende kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya usiku mzuri wa baraka. Wewe Mungu umetulinda mchana kutwa, umetulinda toka asubuhi, mchana mwema na jioni njema, tumeuona mkono wako. Mimi na mtazamaji wa Habari Maalum TV tayari tuko na wako wamekaa wametulia ili kupokea neno la uzima. Asante Bwana kwa ajili ya huduma inayoendelea ya mafungo katika mwezi huu Bwana, katika kanisa letu na la FPCT. Watu wanakulilia Bwana na wewe unasikia maombi yetu. Tunakushukuru Bwana tena usiku wa leo. Roho Mtakatifu, chukua nafasi kwa ajili ya kutusaidia tena usiku wa leo. Chukua nafasi kwangu mnenaji, chukua nafasi kwa ajili ya mtazamaji, chukua nafasi kwa wale watakwenda kuokolewa, chukua nafasi kwa wale wanaenda kuponywa na kuinuliwa imani zao. Baba, mimi nitumie kama chombo tu, uweza na nguvu na mamlaka vitoke kwako, wala sigusi utukufu wako. Utukufu ni wako peke yako. Baba, asante kwa kuwa ni mwaminifu na wa haki. Amen. Ndugu mtazamaji, namshukuru Mungu tena tumekutana katika siku ya Jumanne katika mwezi wa pili. Tunamshukuru Mungu tena ametuendelea kutuamini ili kutupa siku nyingine zaidi. Ametufikisha, ametutoa mwezi wa kwanza na sasa tuko mwezi wa pili. Tunaendelea kumtukuza Mungu. Mungu akubariki ndugu mtazamaji. Nimekuwa nikipata simu nyingi sana kutoka mkoani kwamba Bwana amefanya na Bwana anatenda. Bila shaka na usiku wa leo Bwana anakwenda kufanya jambo. Mbele yako ni mtumishi wa Mungu Jacob Isaac Kitundu. Namba yangu ya simu 0784 74 41 96. Nikitaka kunipata mahali pa huduma, panda magari yanayokwenda Gongo la Mboto, shuka pale Banana, alafu panda magari yanayokwenda Kitunda Kibeberu. Tuko pale Kibeberu tunamtumikia Mungu. Ujumbe wa leo, ukitaka kumshinda adui muongezee thamani. Ukitaka kumshinda adui muongezee thamani. Ndugu mtazamaji, tumekuwa na maisha katika ulimwengu na katika jamii tunayoishi, tumekuwa na vita nyingi sana. Kila mahali alipo mwanadamu na mazingira anayoishi na yanayomzunguka, mara nyingi sana wanadamu tumejikuta tunaishi katikati baina ya mtu na mtu, lakini ndani yetu, kati ya mtu na mtu kuna uadui wa hali ya juu. Adui, unapozungumza tumezungukwa na maadui, tunamaanisha kwamba kuna mtu yuko jirani yako au karibu yako anafanya uadui na wewe, aidha kuzoofisha maendeleo yako, maendeleo yako ya kiroho, maendeleo yako ya kiuchumi, maendeleo yako ya kibali, maendeleo yako ya nafasi ambayo Mungu ameifungua kwako, maendeleo yako ya huduma, maendeleo yako ya familia, maendeleo yako, kitu kinachoitwa maendeleo. Kwa hiyo katikati ya maendeleo unapambana Ili uweze kuendelea, lakini kuna mtu naye anapambana ili aweze kukurudisha nyuma, anapambana aweze kukutoa kwenye hiyo nafasi, anapambana ili aweze kukutoa kwenye hicho cheo, aweze kukutoa kwenye hiyo huduma. Kwa hiyo tunaishi katikati ya watu, na hao watu tunaoishi nao wengine wamebadilika kuwa maadui zetu. Sasa usiku wa leo nataka kwenda kusoma maandiko, neno la Mungu, tuone, tupate siri au mbinu ya kuweza kuishi na hawa watu, ya kuweza kukaa na hawa watu. Ukijua na ukitambua namna ya kuweza kuishi na mtu anayefanya uadui na wewe, hakika hakika nakwambia mambo makubwa Mungu atayafanya usiyoyategemea. Kwa hiyo fatana nami usiku wa leo tunapokwenda kusoma kitabu kile cha Samueli, kitabu kile cha Samueli sura ile ya 24. Tusome ule mstari wa kwanza. Kumbuka ujumbe wetu usiku wa leo. Ukitaka kumshinda adui, muongezee thamani, muongezee thamani. Okay. Mwanzo kitabu kile cha Samueli wa kwanza, taanza ule mstari sura ya 24 na ile mstari wa kwanza tutasoma mpaka mstari ule wa 8. Maandiko yanasema, ikawa Sauli aliporudi baada ya kuwafuata Wafilisti, aliambiwa ya kwamba Daudi yuko nyikani, yuko katika nyika ya Engedi. Ndipo Sauli akatoa watu 1000 waliochaguliwa katika Israeli wote, akaenda kumtafuta Daudi na watu wake juu ya majabari ya mbuzi mwitu. Akafika penye mazizi ya kondoo kando ya njia, na huko alikuwa na pango. Sauli akaingia ndani ili kuifunika miguu, na Daudi na watu wake walikuwa wakikaa mle pangoni ndani sana. Nao watu wa Daudi wakamwambia, tazama, hii ndiyo siku ile ambayo Bwana angalia, nimtie adui yako mikononi mwako, nawe utamtenda yoyote utakayoyaona kuwa ni mema. Basi Daudi akainuka akaukata upindo wa vazi la Sauli kwa siri. Lakini halafu moyo wa Daudi ukamchoma kwa sababu amekata upinde wa vazi la Sauli. Akamwambia watu wake, hasha, nisimtendee bwana wangu Masihi wala Bwana neno hili, kumnyosha mkono wangu juu yake, kwa maana yeye ni Masihi wa Bwana. Basi Daudi akazuia watu wake kwa maneno hayo, asiwaache wamwondokee Sauli. Kisha Sauli akatoka pangoni akaenda zake. Mstari wa 8, Daudi naye akainuka baadaye akatoka pangoni akamwita Sauli akisema, bwana wangu mfalme. Sauli alipotazama nyuma, Daudi akainama uso wake hata chini akamsujudia. Baba, yabariki maneno yako siku ya leo. Amen. Nisikilize ndugu mtazamaji, kuna jambo la maana sana la kujifunza hapa. Unaposhika Biblia yako na kuanza kusoma Biblia yako, unapoenda kwenye kitabu cha Samueli, ni moja ya vitabu ambavyo viko katika Biblia, na katika vitabu cha Samueli wa kwanza na wa pili ni moja ya vitabu ambavyo vinaeleza historia ya wana wa Israeli, inaeleza historia ya taifa ambalo Mungu alianza nalo, aliingia nalo agano, aliingia nao ushirika, aliingia nao Mungu akawekeza uwepo wake katika taifa, akawekeza uwepo wake kwa watu hawa wa Israeli. Kwa hiyo moja ya kitabu unachokisoma katika kitabu cha Samueli ni kitabu cha historia. Kumbuka Biblia katika maandiko na vitabu imegawanyika katika vipengele vitano. Kuna vitabu vitano vya Musa vya Torati. Kuna vitabu hivi vya historia ambavyo viko 12. Kuna vitabu vya mashairi ambavyo viko vitano na vyenyewe. Kuna vitabu vya manabii wakubwa viko vitano, na kuna vitabu vya manabii wadogo viko 12. Sasa leo tunapita kwenye vitabu vya historia ya wana wa Israeli na taifa lake. Tunaposoma kitabu cha historia tunamaanisha nini? Sio kwamba ni historia tu inazungumziwa, bali ni historia iliyo yenye neno la Mungu, na neno la Mungu limevuviwa, limevuviwa uzima, limevuviwa uhai, limevuviwa nguvu. Pamoja na kusoma kitabu cha historia au mashairi, lakini ndani yake liko neno lenye nguvu. Yuko Roho Mtakatifu anayelifanya neno liwe halisi na liwe jipya kila itwapo leo. Ndipo hapo Roho Mtakatifu anapohusika kulileta neno lako, neno la Mungu ndani ya moyo wako. Ni uvuvio na ufunuo wa Roho Mtakatifu unasema na wewe, hata kama ni kitabu cha historia ambayo yalitendeka, lakini tukiamini na likihubiriwa neno kwa ufasaha, linatenda kazi hata sasa, linatenda kazi hata leo, litatenda kazi hata usiku wa leo. Ndugu mtazamaji, ngoja tuingie kwenye ujumbe wa leo. Ujumbe wetu unasema, ukitaka kumshinda adui muongezee thamani. Tunaona hapa watu wawili ambao kila mmoja na nafasi yake. Mara nyingi umesikia habari za Sauli aliyekuwa amechaguliwa na taifa na wananchi wa Israeli wa kipindi kile. Walimwambia nabii Samueli, wakamwambia wewe na Samueli ni nabii na ni mwamuzi, tunataka tupate mfalme ambaye atatuamulia mambo yetu kama mataifa. Lakini mpango wa Mungu katika taifa la Israeli ilikuwa sio apatikane mfalme aweze kuwaongoza Israeli. Mpango wa Mungu katika Israeli alikuwa anaamua yeye mwenyewe kupitia manabii na kupitia makuhani na yeye mwenyewe kuiongoza Israeli. Mfumo wa Mungu katika taifa la Israeli haukuwa ni mfumo wa Mungu unaofanana na mataifa mengine. Mungu hakuwa na shida sana na mataifa mengine kwa namna ya uongozi na siasa zinavyoendelea kwenye mataifa, lakini alitaka kuwekeza katika taifa la Israeli. Yeye Mungu ndiye awe msemaji kwenye taifa la Israeli. Yeye Mungu awe kiongozi kwenye taifa la Israeli. Mungu yeye ndiye awe mwamuzi kwenye taifa la Israeli. Sasa Israeli wakafika mahali wakasema, hapana, tunamhitaji mfalme. Basi katika michakato ya kumtafuta mfalme akapatikana Sauli. Sauli wakamtawaza akawa mfalme. Sauli akaingia kuongoza. Ameenda Sauli kuna mahali akafika karibu Sauli akakeuka maelekezo ya Mungu, akakeuka namna Mungu alivyomwagiza. Wakati wa vita akaambiwa, nenda kaiteketeze Ai, nenda kaipige Ai. Yeye alipofika kule akachagua wale ng'ombe wazuri wazuri, sadaka nono nono, na watu akawachagua, akaweka, akasema ataenda kutoa sadaka Yerusalemu. Likawa chukizo. Sasa nisikilize nikwambie ndugu mtazamaji, baada ya Mungu Sauli kumkorofisha Mungu, Mungu akaanza kutafuta mbadala, akaanza kutafuta mfalme mwingine ambaye atamsikia na kumtii. Sasa imeenda maisha yameendelea ya Sauli ya kujichanganya na ametofautiana na Mungu. Imefika mahali mpaka Samueli anamlilia Sauli, lakini Mungu anamwambia mimi nimemkataa Sauli. Sasa Mungu akainua kijana mdogo anaitwa Daudi. Tunajua Daudi alikuwa ni mtoto wa Yese na ni mtoto wa mdogo kabisa. Kina Eliabu wakubwa kaka zake walikuwepo, na tunajua historia ya Daudi, siwezi kuieleza sana. Na akiwa kijana mdogo amepakwa mafuta, yuko anachunga mifugo, lakini dubu wanamheshimu. Yuko anachunga mifugo porini, lakini simba wanamwogopa. Yuko anachunga mifugo porini, wanyama wake kondoo na mbuzi na kondoo na mifugo, anawapeleka salama na kuwarudisha salama. Ndani ya maisha ya Daudi ulikuwepo uweza wa Mungu, ulikuwepo mkono wa Mungu ndani ya maisha ya Daudi. Unaona wakati taifa likiendelea na tunaona Sauli akiendelea, ikatokea shida kwenye taifa la Israeli. Akainuka Wafilisti. Walipoinuka Wafilisti pamoja na kiongozi wao Goliati, akapanga vita. Tunaona Daudi anatumwa na baba yake kwenda kwa kina Eliabu mahali ilipopangwa vita, anawakuta wamekusanyika na yule Goliati akiwatukana majeshi ya Bwana, akimtukana Mungu wa Israeli na majeshi ya Bwana. Tunaona jambo lililofanyika pale, tunaona kitu kilichofanyika pale. Daudi aliingia kazini akavishwa mavazi ya vita, lakini hakuyaweza kufaa. Tunaona kilichotokea. Alichukua kombeo lake na mawe yake matano, akampiga Goliati akamuua. Hapo ndipo ikawa shida. Baada ya Daudi kumuua Goliati na Wafilisti kukimbia, wakati jeshi la Daudi na jeshi la Israeli linarudi, wanaimba. Wakati wanarudi, wanawake wakawa wanashangilia na kuimba na kumsifu Daudi. Shida ikaingia kwa Sauli, akaanza kumchukia Daudi, akaanza kumtafuta Daudi. Tunajua kuna maeneo mengi sana ukiyasoma Daudi, Sauli anamtafuta Daudi amwangamize. Moja ya eneo ni sura hii ya 24. Sura ya 24, Daudi ameshindwa kukaa na watu wake mjini, ameshindwa kukaa na watu wake kwenye eneo lake, kwenye kijiji chake. Ameamua kuondoka ajifiche mapangoni, anamkimbia Sauli. Ameinuka Sauli, anataka kumwangamiza Daudi. Wivu umeinuka, roho mbaya imeinuka. Sauli badala ya kumkubali Daudi, ni kijana mzuri anayemcha Mungu, badala ya kumkubali na kumpenda, yeye anainua uadui. Daudi anakimbia, anaenda kujificha mapangoni, anaenda kutulia kule, maana mjini hakuna amani. Sauli anamtafuta wakati wote, maana kule kwenye nyumbani kwa baba yake Yese hakuna utulivu, anamtafuta ili amwangamize. Daudi akaondoka na watu wake akaenda kujificha. Biblia inasema kwenye pango sana, ndani kwenye pango. Watu wakamwambia Sauli, Daudi unayemtafuta yupo kwenye pango fulani amejificha. Sauli pasipokuwa na maarifa, Sauli pasipokuwa na ujuzi wa vita, anaenda naye kuingia kwenye pango lile kumtafuta Daudi kule aliko. Kumbe Daudi na watu wake walikuwa wamebana kwenye chemba moja ya pango. Sauli anaingia akakomea mahali fulani. Alipokomea mahali pale na watu wake, kumbe jeshi la Daudi na watu wake wamemuona Sauli ameingia kwenye pango, lakini amekomea mahali fulani. Watu wakamwambia, mashujaa Wakamwambia Daudi, Daudi, huyu adui yako amekutafuta siku nyingi kukuangamiza, amekutafuta siku nyingi kukuua, amejileta mwenyewe. Sasa kazi kwako, turuhusu tumchakaze ndani ya pango humu, turuhusu tuangamize maisha yake, ruhusu tumumalize, ruhusu tuharibu hatima yake. Daudi akainuka. Alipoinuka akaonyesha jambo moja la ajabu sana. Akaenda kushika lile vazi, ile joo la vazi lake. Daudi akalikata na upanga. Alivyolikata na upanga akarudi akawaambia watu wake, angalia hii mstari angalia huu mstari wa ngapi? Huu mstari wa 5 anasema kwamba mstari nao watu wa Daudi wakamwambia, tazama, hii ndiyo siku ile aliyokuambia Bwana, angalia, nitamtia adui yako mikononi mwako, nawe utamtenda yoyote utakayoona kuwa ni mema. Basi Daudi akainuka akaukata upindo wa vazi lake Sauli kwa siri, lakini halafu moyoni mwake Daudi ukamchoma kwa sababu amekata upindo wa vazi lake Sauli. Akawaambia watu wake, hasha, nisimtendee bwana wangu Masia wa Bwana neno hili, kumnyosha mkono wangu juu yake, kwa maana yeye ni Masia wa Bwana. Angalia Daudi alichokifanya. Kweli Daudi alikuwa ameumia. Kweli Daudi ametafutwa mara nyingi kuuawa na Sauli. Kweli Daudi alikuwa na haki zote za kulipa kisasi, alikuwa na haki zote za kujibu mashambulizi, alikuwa na haki zote za kumwangamiza Sauli, lakini Daudi akaenda akakata mpindo la vazi lake. Kuna mahali amejificha na yeye Sauli, kuna mahali amefika, wala hamuoni Daudi, wala hawaoni maaskari wa Daudi. Wako wamejificha kwenye chumba maalum, kwenye chemba maalum, kwenye mwamba maalum. Akakata lile vazi na wakamwambia, sasa ni wakati wako Daudi kulipiza kisasi, kumwangamiza Sauli. Daudi anampa usamani. Ujumbe wangu usiku wa leo, ukitaka kushinda vita, muongezee thamani adui yako, muongezee usamani adui yako. Sauli anaonekana yuko kwenye pango na Daudi anamuona, ana uwezo wa kumfanya chochote, lakini Daudi anakata vazi lake Sauli, na watu wanapomwambia mwangamize sasa ameletwa, mwangamize sasa amekuja, wewe mara nyingi amekutafuta kukuangamiza. Daudi anasema moyo wake ukachomwa, akasikia maumivu moyoni, akasikia maumivu, uchungu moyoni, akasema mimi ni nani niinue mkono wangu na kumwangamiza Masia wa Bwana? Daudi anamwongezea thamani Sauli na kumwambia yeye ni Masia wa Bwana. Haangalii ubaya aliyomtendea juzi, haangalii ubaya aliyomtendea mwaka uliopita, haangalii ubaya aliyomtendea. Amefukua, amekimbia kwenye familia yake, amekimbia kwao. Daudi anahangaika kwenye majabari, kwenye mashimo, kwenye mapango, haangalii. Daudi haangalii, anasema ninyoshe vipi mkono wangu kumwangamiza Masia wa Bwana? Anamuita Masia wa Bwana, anamuita mtu wa Mungu, anamuita ni mtu wa heshima, anamuita ni mtu mwenye cheo, anamuita ni mtu mwenye mamlaka, anamuita ni mtu ambaye anaongoza dola. Ni mwangamize wa nini? Ndugu mtazamaji, mara nyingi sana kwenye maisha tunayoishi tumesimama kulipa visasi.
Mara nyingi sana kwenye maisha tunayoishi tumesimama kulipa malipizi, tumesimama kulipa mabaya, tumesimama kufanya mashambulizi juu ya watu ambao walikuwa wana ubaya na sisi, juu ya watu ambao walikuwa wana ubaya na maisha yetu, juu ya watu ambao hatuna ubaya nao, juu ya watu ambao hatuna mawazo nao mabaya, juu ya watu ambao tuliowapenda, juu ya watu ambao tuliowathamini, juu ya watu ambao tuliwarisha wakati hawakuwa na chakula, juu ya watu ambao tuliwavika wakati hawakuwa na nguo, juu ya watu ambao tuliwapa nafasi hata za kuwatafutia kazi, juu ya watu ambao tuliwasaidia kwenye kipindi kigumu, lakini watu wale wale wamegeuka kuwa wadui juu yako, wamegeuka kuwa wadui kwenye maisha yako, juu ya watu ambao watoto wao walikosa chakula tukawalisha, watoto wao walikosa school fees tukawalipia, makanisa yao yalikuwa yana vyombo tukawapa vyombo, vijana wao walikosa kuwasomesha tukawasomesha, lakini leo wamebadilika kuwa maadui. Yakasakaramayeka. Nisikilize usiku wa leo ndugu yangu, ukitaka kushinda mazingira na maeneo hayo unayopitia, endelea kuwapa usamani, endelea kuwapenda, endelea kuwasaidia. Daudi anakutana na Sauli kwenye eneo ambayo anaweza kumwangamiza, ambaye anaweza kumuua, lakini anasema huyu ni Masia wa Bwana, huyu ni mtakatifu wa Bwana, huyu ni mtu wa Mungu, niwezeje kumwangamiza mtu wa Mungu? Mpe usamani, mpe usamani anayekusema vibaya, mpe usamani anayekuchongea kwa bosi. Endelea kumpa usamani yule uliyesikia analoga watoto wako. Endelea kumpa usamani. Kuna mtu anafanya unafiki kwenye hiyo kazi mnayofanya, kuna mtu anakusaliti, lakini endelea kumpa usamani. Siku zake ni chache, maisha yake ni machache, muda wake ni mchache. Endelea kumpa usamani. Kuna mtu alikuharibia kazi, kuna mtu alikuharibia maisha, lakini nakwambia ukitaka Mungu ajibu, ukitaka Mungu atende, endelea kumpa usamani. Wewe endelea kumpa usamani kama Daudi alivyofanya, akasema ya kwamba nimfanyaje nisimfanye mabaya mpakwa mafuta wa Bwana. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 26. Tunaishi, maisha yamebadilika sana. Kila mtu ana adui. Nyumbani kuna wadui, mke na mume ni maadui, wamegawana hata chumba, hawalali sehemu moja. Watoto na wazazi ni maadui, hawaongei. Mtoto umezaliwa, uko kwenye familia, umezaliwa na baba na mama, umeamua kuwasusia wazazi, umeamua kususa kwa wazazi, hauongei na wazazi wako. Ndugu kwa ndugu, mmezaliwa tumbo moja, dada mtu, kaka mtu, wadogo mtu, watu hawaongei, wako hapo nyumbani, hawazungumzi, hawaongei, wamebadilika kuwa maadui. Kesi zimekuwa nyingi, kesi zimekuwa nyingi. Kwa sababu gani? Tunashindwa kuchukua hiki kipengele. Kama mtu unamuona amebadilika kuwa adui, wewe muongezee usamani, ongeza usamani ili Mungu amue kesi. Kama utaongeza usamani juu yake, kama utaongeza heshima juu yake, kama utaongeza nidhamu juu yake, Mungu atachelewa kuamua hiyo kesi. Muongezee usamani ili Mungu afanye haraka kuamua hiyo kesi. Mwanzo, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 26, tunasoma ule mstari ule wa 7 mpaka wa 12. 7 mpaka 12, 26 Mwanzo, kitabu cha Samueli. Tasoma kama ilivyoandikwa. Acha tuanze ule mstari wa 5. Daudi akainuka akafika mahali pale Alipotua Sauli, Daudi akapaangalia mahali alipolala Sauli, na Abineri mwana wa Neri jemedari wa jeshi lake. Naye Sauli alikuwa amelala katikati ya magari, na hao watu wamepiga hema zao wakimzunguka. Ndipo Daudi akajibu akamwambia Ahimeleki Muhiti na Abishai mwana wa Seruya ndugu ya Yoabu, akasema, ni nani atakayeshuka pamoja nami kwa Sauli kambini? Abishai akasema, mimi nitashuka pamoja nawe. Basi Daudi, Abishai wakaenda watu usiku, na tazama, Sauli alikuwapo kati ya magari amelala usingizi, na fumo yake limechomekwa chini karibu na kichwa chake, naye Abineri na watu wake wamelala wakimzunguka. Ndipo Abishai akamwambia Daudi, Mungu amemtia adui yako mikononi mwako leo, basi niache nimpige kwa hili fumo hata nchi kwa pigo moja, sitampiga mara mbili, mara ya pili. Lakini Daudi akamwambia Abishai, usimwangamize, kwani ni nani awezaye kumnyoshea mkono wake juu ya Masia wa Bwana, naye akawa hana hatia? Basi Daudi akasema, aishivyo Bwana, Bwana atampiga, au siku yake ya kufa itampata, atashuka kwenda vitani na kupotea. Hasha, nisiunyoshe mkono wangu juu ya Masia wa Bwana. Lakini sasa tafadhali twaa hili fumo lililo kichwani pake na hii gudulia la maji, nasi twende zetu. Unaona ndugu mtazamaji, mara nyingine tena Sauli akajichanganya Sauli akaamua kumfuata Daudi jangwani, msituni. Ameamua kumfuata. Alipofika huko wamemfuata Daudi, wamemtafuta yeye pamoja na jeshi lake. Amefika huko Daudi na Sauli akachoka, usiku kaingia, akapiga hema. Alipopiga ile hema yake, watu wanajeshi wake na magari yake ya vita yakamzunguka, akalala katikati, analindwa. Baada ya kulala, ulikuwa ni usingizi wa ajabu, ulikuwa ni usingizi wa ajabu. Sauli kama amiri mkuu wa jeshi, mfalme, akalala usingizi wa ajabu. Abineri ambaye ni jemedari amehakikishwa na taifa, amehakikishwa na watu, ni mlinzi wa Sauli, amelala usingizi wa ajabu, na wanajeshi wengine wenye vyeo vyao na wasiokuwa na vyeo na wale makuruta wamelala usingizi wa ajabu. Usiku wa manane Daudi anaamka, anamwambia rafiki yake Abishai, akawaita na wengine, ni nani ataondoka na mimi kwenda katikati ya hema mahali
Wakaondoka, wameenda, wameondoka, wanafika kwenye ile hema, wanakuta Sauli amelala na lile fumo lake la silaha amelichomeka kichwani pake, pamoja na pia la maji ambalo mfalme anatumia kunywa maji, wamechomeka, liko pale pembeni. Abishai akamwambia, tena leo ni siku nyingine ambayo imefanywa, leo ni siku ambayo atakufa. Ya kumuua Sauli. Daudi anasema ya kwamba mimi ni nani nimnyoshee Masia wa Bwana mkono?
Kwambia ukitaka kushinda vita ya adui muongezee usamani. Angalia, anamwongezea usamani Sauli. Sauli ameacha ikulu yake, ameacha familia yake, ameacha Yerusalemu yake, anamfuata Daudi nyikani, anamfuata Daudi mapangoni ili amwangamize. Lakini Daudi anamkuta Sauli amelala usingizi, mpaka ile fumo akaichukua pamoja na ile gudulia la maji akalichukua, akaondoka nalo. Walipoamka asubuhi alfajiri, Daudi akasimama juu ya mwamba, akasimama juu ya kilima, akapiga kelele. Alipopiga kelele, yule jemedari Abineri akasema, wewe ni nani unayepiga kelele usiku? Ni nani? Sauli akasema, naisikia sauti ya mwanangu Daudi. Moyo wake ukamuuma. Daudi akawaonyesha, unaona hii fumo na gudulia la mfalme. Abineri, ulikuwa wapi kumlinda mfalme? Tumekuja mpaka mahali alipolala, tumechukua fumo na tumechukua ili gudulia. Ulikuwa wapi kumlinda? Ndugu mtazamaji, ukitaka kushinda vita ya mtu ambaye anafanya uadui na wewe, muongezee usamani. Vita nyingi Wakristo na watu wameshindwa kwa sababu tunataka kulipa baya kwa baya, tunataka kulipa maovu kwa maovu, tunataka kuonyeshana ataniona kuwa mimi ni nani, atanijua kuwa mimi ni nani. Hata maneno mengi ya kurushiana, maneno mengi ya magomvi, maneno mengi ya kuonyeshana umwamba, maneno mengi ya kulipana visasi, maneno mengi ya dharau, kudhalilishana, yamekukosesha, yanamfanya Mungu asiingilie kati kesi yako, yanamfanya Mungu asiingilie kati shida yako, yanamfanya Mungu asiingilie kati kupigana na adui zako. Usiku wa leo, ukitaka kushinda vita vya adui vyako, mpe usamani. Ninajua mke wako hakupendi na amekuchukia, lakini kabla hajaondoka endelea kumpa usamani. Najua mme wako anakuchukia, lakini endelea kumpa usamani. Najua watoto wamekutenga, watoto wamekuacha, lakini endelea kuwapa usamani. Unapoendelea kumpa usamani mtu ambaye hakuthamini, mtu ambaye anakuchukia, yule Biblia inasema unampalia makaa, unampalia makaa. Mungu akitaka kuja kuamua, ataamua kwa wepesi kama alivyoamua kwa Daudi. Okay, muda wetu unakwenda. Kitabu kile cha Marko sura ile ya 14, tusome andiko letu la mwisho. Marko sura ya 14. Nataka kwenda kuomba na watu wenye shida ambao wanafuatilia mahubiri haya usiku wa leo. 14 Marko, tunasoma mstari ule wa 10. Marko 14 mstari wa 10. Maandiko anasema, Yuda Iskarioti, yule mmoja kati ya wale tenashara, akaenda zake kwa wakuu wa makuhani apate kumsaliti kwao. Nao waliposikia walifurahi, wakaahidi kumpa fedha. Akatafuta njia ya kumsaliti wakati wa kufaa. Mstari wa 11 wa 12, hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, walipoichinja Pasaka, wanafunzi wake wakamwambia, ni wapi utakapokwenda kuandaa ile Pasaka? Okay, mstari wa 17, basi palikuwa jioni yuwaja pamoja na wale tenashara, nao walipokuwa wameketi chakula wakila, Yesu alisema, Amini nawaambia, mmoja wenu naye anakula pamoja nami atanisaliti. Wakaanza kuhuzunika, wakamwambia mmoja, je, ni mimi? Akawaambia, ni mmoja wa hao thenashara ambao achovya pamoja nami katika kombe. Kwa maana mwana wa Adamu aenda zake kama alivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsalitie mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingalizaliwa. Nisikilize ndugu mtazamaji, usiku wa leo tunaona tena katika watu wengine, tumetoka kumwona Sauli pamoja na Daudi, anasema usimnyoshee Masia wa Bwana mkono wala kumuua, maana Bwana atashughulika mwenyewe. Tunamwona Yesu amekuja. Yesu amekuja kwenye ulimwenguni, amekuja kwa ajili ya kazi maalum. Amefanya kazi nzuri sana. Waliokuwa wagonjwa amewaponya Yesu. Waliokuwa na shida amewafungua Yesu. Waliokuwa na mizigo ya dhambi Yesu amewasaidia. Amekusanya wanafunzi waliokuwa na shughuli zao, akawaita, akawa na wanafunzi 12, lakini mmoja wao alikuwepo yule Yuda, na alimteua akawa ndio mshika fedha. Lakini sikiliza nikwambie, Yuda alikuwa katikati ya wanafunzi. Yuda alitembea na Yesu. Yuda aliona miujiza mingi. Yuda aliona maajabu mengi ambayo Yesu ameyafanya. Lakini ilipofika nyakati za siku ambazo watu wakaanza kumtafuta Yesu, makuhani wanamtafuta Yesu, Mafarisayo wanamtafuta Yesu, wale viongozi wa Kiyahudi wanamtafuta Yesu. Huyu huyu aliyekuwa anachovya kwenye tonge pamoja na Yesu, huyu huyu aliyekuwa anatembea na Yesu miaka karibia mitatu, ikafika wakati akabadilika akawa adui. Ikafika wakati akabadilika akajenga njama za kumsaliti Yesu. Lakini Yesu sio kwamba hakujua, Yesu alijua, na Yesu alimfahamu Yuda kuwa ni msaliti. Yesu alimfahamu Yuda kuwa ni mtu atakuja kuleta shida. Pamoja na kumfahamu, pamoja na kumjua, Yesu hakuamuru moto ushuke umteketeze Yuda. Yesu hakuamuru za kina Petro na kina Yakobo wamshambulie Yuda. Yesu hakuamuru kumtenga Yuda. Hapana, alimwacha mpaka atimize ile kusudi alilolikusudia. Aliendelea kumpa usamani, aliendelea kumpenda, aliendelea kumjali, aliendelea kumwelewa kuwa ni mmoja wa wanafunzi, mpaka ilipofika wakati wa mwisho kabisa, yeye mwenyewe Yuda kwa kufanya hayo mambo, kumsaliti Yesu, alienda kujinyonga mwenyewe, alienda kujiua mwenyewe. Nisikilize ndugu mtazamaji, usiku wa leo, kulipa kisasi haisaidii, kutokusamehe haisaidii, kujaa hasira, kujaa ghadhabu haisaidii. Nikwambie usiku wa leo, yule yule anayekufanyia mabaya, endelea kumpa usamani, endelea kumpenda, endelea kumnunulia chakula, endelea kumsemesha, endelea kucheka naye, endelea, lakini huku ukimwombea, ukisema Bwana, shughulika na maisha yake, shughulika na mji wake, shughulika na familia yake. Unapofanya namna hiyo, Mungu mwenyewe ataingilia kesi. Nimeona mara nyingi, mimi mwenyewe nimeona, nimekutana na watu kama wale walibadilika katika maisha. Mtu ambaye ulimpenda, mtu ambaye ulimthamini, mtu ambaye ulimjali, mtu ambaye ulimwona ni wa thamani, lakini akabadilika akawa adui. Baada ya kubadilika, niliendelea kuthamini, niliendelea kumpa uthamani mpaka pale Mungu mwenyewe alipoingilia kati kuamua kesi mwenyewe, kuamua kuleta suluhisho mwenyewe. Usiku wa leo kuna jambo gani? Kuna uadui gani? Je, Kuna uadui gani katikati yako, katikati ya mke wako, katikati ya mme wako, katikati ya watoto wako, katikati ya mtumishi na mtumishi, katikati ya huduma na huduma, mfanyakazi na mfanyakazi? Naomba umpe usamani yule aliyemchukia, mpe usamani yule ambaye umeona amekukosea, msamehe, achilia na mwambie Yesu akusaidie kushinda. Usiku wa leo nakwenda kukaribisha simu sasa. Tunakwenda kupiga simu kwa ajili ya mahitaji mbalimbali, mahitaji mbalimbali. Mtaalamu wangu hapa ananiletea simu ili tuweze kupokea simu kwa ajili ya maombi na maombezi. Wakati anajiandaa kuleta simu yangu, simu ya mkononi, simu ya hapa studio, basi acha nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana kwa ajili ya usiku wa leo. Asante Bwana kwa ajili ya upendo wako. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako na huruma yako. Usiku wa leo Bwana umesema nasi. Umesema kwa habari ya kuwapa usamani wale maadui zetu, kama jinsi vile Daudi aliyompa usamani Sauli, kama jinsi vile Yesu mwenyewe alivyompa usamani Yuda. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya usiku mzuri, wakati mtazamaji huyu ambaye alishindwa kusamehe, ambaye alijipanga kulipa visasi, ambaye sasa amesikia neno hili la kwenda kumsaidia. Baba, asante watazamaji wanakwenda kupiga simu. Baba, tunaomba ukutane na mahitaji yao katika jina la Yesu Kristo, amen, amen. Ndugu mtazamaji, namba za simu ziko kwenye runinga. Karibu upige simu yako sasa kwa ajili ya mahitaji kwa dakika zilizobaki, kwa ajili ya kuomba juu ya mahitaji tuliyokuwa nayo. Karibu upige simu. Haleluya. Tunazo dakika 10. Halo, halo. Halo, halo.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina, niko Singida.
Uko Singida, karibu sana mama kutoka Singida. Unaitwa nani?
Asante, naitwa Abigaili Abdalla, naomba mniombee tatizo langu la kusumbuliwa na mguu na mabega.
Okay. Okay, sawa. Umesikiliza ujumbe wa leo?
Ndiyo, ndo nimefungua hapo sasa, ndo nikakutana na nili ndo anamalizia malizia, ndo akaruhusu simu.
Mama, okay. Uwe unajitahidi kuanzia saa 4 kamili kufungua TV yako ili usikilize neno la Mungu. Neno la Mungu linaponya hata kabla ya kuombewa. Amen. Unampenda Yesu?
Ndiyo,
Umeokoka?
ndiyo,
Umempokea Yesu eh?
ndiyo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Abigaili yuko Singida, anasumbuliwa na miguu. Katika jina la Yesu, tunajua usamani Yesu uliofanya pale Goligota, pale msalabani. Neno lako linasema kwa kupigwa kwako tuliponywa. Hata huyo dada aliyeko Singida, kwa kupigwa kwako Yesu na kumwaga damu yako Kalvari aliponywa. Damu ya Yesu yenye nguvu na yenye uweza inaponya magonjwa yote. Mapigo aliyopigwa Bwana yanatosha kutuweka huru, yanatosha kumweka huru mama huyo Singida, katika jina la Yesu. Ewe miguu ya Abigaili, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa mara ya tatu, sikia mamlaka ya Kristo Yesu, imwachie maumivu na udhaifu iliyoko kwenye miguu, imwachie na imtoke sasa, awe mzima. Pokea uzima, miguu wa kushoto na wa kulia, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Funguka, ondoka na maumivu yako, ondoka na maumivu yako katika miguu, katika jina la Yesu, awe mzima. Amen. Halo, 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 halo. Okay, halo, halo.
Amina.
Amen. Mungu akubariki dada Abigaili. Kumbuka kipindi cha Prayer Zone kinaanza saa 4. Vizuri kusikiliza neno la Mungu, halafu unapiga simu yako, tunaomba Mungu. Karibu, karibu. Naendelea kupokea simu namba 75. Unaweza ukapiga simu yako tena kwa ajili ya mahitaji mbalimbali, tunapokwenda kuombea mahitaji mbalimbali. Karibu sana. Haleluya, haleluya.
Namba yangu ya simu wakati unaendelea kutafuta line, namba yangu ya simu 0784. Halo halo. Halo halo.
Halo, habari?
Nzuri, habari za leo?
Amina, amina.
Ndio, karibu. Naongea na nani? Unapiga simu toka wapi?
Unaongea na Nuru kutoka Chanika.
Nuru toka Chanika, karibu.
Ndiyo, nimependa sana neno la leo.
Ndio, umebarikiwa na neno la leo.
Amina, nimebarikiwa sana.
Amina mama, asante, asante, endelea kutu.
Na mimi adui yangu amekuwa ni mume wangu.
Ehe, ndio.
Nataka Mungu anisaidie katika hili, maana kesi yetu inafikia kuelekea mahakamani.
Okay, okay.
Ndiyo.
Nani anaenda mahakamani?
Mwanzo ilikuwa yeye ndo ameenda, lakini safari hii ibidi tena mimi ndo niende tena nikasikilize, kwa sababu nipo na watoto na wanahitaji huduma.
Okay, umeokoka?
Ndiyo. Na watumishi hata sisi wenyewe,
Oh. Na.
na sisi pia ni watumishi wa Mungu.
Okay, sawa. Naomba uchukue namba yangu, kuna kitu nitakusaidia. Chukua namba yangu ya simu.
Sawa.
Unaisikia hapo?
Hapo bado sisikii, sijaiona.
Aya, nikutajie 0784
Ndiyo. Ndiyo.
74
Ndiyo.
41
Ndiyo.
96.
Sawa baba.
Nimekwambia hivi, ukitaka kushinda vita yoyote na adui yoyote, muongezee usamani. Kwa hiyo nitaongea na wewe, halafu nikiongea na wewe kuna kitu utakielewa. Juzi kuna mtu amepiga simu toka Iringa, alikuwa na tatizo kubwa sana kwenye ndoa yake.
Ndiyo.
Tukaomba Mungu, ndani ya lisaa mume wake akaja akapiga magoti, akaomba toba, akaomba msamaha, wakalia sana, wakalia sana kwa kusameheana. Na ninaamini ukinielewa vizuri, ndoa yako hiyo kesi itaisha. Nimepita kwenye mapito ya ndoa, na katika toka nimeanza kuhubiri nimekutana na ndoa nyingi hazina idadi. Mungu amewasaidia, lakini naamini hata wewe Mungu atakusaidia. Usiogope.
Amina baba.
Usiogope, Mungu atakusaidia. Ngoja nitoke studio, tutaongea alafu tutaeleweshana vizuri. Sawa?
Amina. Amina.
Amena. Mungu akubariki sana. Amen. Halo, halo. Halo. Halo, halo. Halo, halo. Okay, tunazo dakika chache zimebaki, dakika 4. Naomba nipokee simu nyingine. Dakika 4 zimebaki. Naomba nipokee simu afu tutaomba Mungu. Tutaomba Mungu. Nimesema ukitaka kumshinda adui yako muongezee usamani. Ongeza usamani kwake, muongezee usamani. Ongeza. Halo, halo. Halo, halo. Halo, halo.
Halo.
Habari za leo?
Nakupata kaka.
Ndio, karibu. Unapiga simu toka wapi? Unaitwa nani?
Toka Kilombero.
Ndio, unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Mgogo.
Ndio, karibu Emmanuel.
Emmanuel Mgogo.
Karibu, karibu baba, karibu.
Asante sana.
Ndio.
Ipo kaka.
Ndio, ndio.
Ipo hivi kaka. Mimi bwana nasumbuliwa sana mke wangu kwamba yani kila kwamba nikitoka kwenye maisha yangu kazini kwangu na kwamba nikifika tu kwamba ugomvi hauishi.
Ndio.
Sijua kwamba shida ni nini.
Okay. Sawa, chukua namba yangu hii hapa. Chukua namba yangu, baada ya kipindi tuwasiliane. Hilo sio tatizo. Kuna namna tu ya
Sijua kwamba mke wangu mimi nampenda sana lakini kwamba
endelea. Halo. Halo. Okay. Jina la Bwana libarikiwe. Halo, halo. Halo, halo. Ndio, ndio.
Halo.
Ndio, karibu.
Asante, habari?
Nzuri, habari za leo?
Salama.
Ndio, ndio, karibu.
Naongea na nani?
Umepiga simu studio, unaongea na mchungaji.
Hivyo naona mchungaji anaongea vingine na ananipokelea na kwingine.
Hapana, mimi nakusikia vizuri. Sema TV yako sauti kubwa sana, hatuwezi kusikilizana. Punguza sauti ya TV.
Hapana, mimi nakusikia vizuri, sema TV yako sauti.
Okay, karibu.
Asante. Mimi bwana nasumbuliwa, unaongea na Rehema Ramadhani kutoka Chalinze.
Ndio.
Sisi bwana tuna maeneo yetu.
Ndio. Punguza sauti mama ya TV, punguza TV yako.
Haya usiki, yani mteja anaweza akaja, nimeshapunguza.
Endelea na kusikia.
Mteja anaweza akaja, akija mteja yule basi yani harudi tena.
Ndio.
Arudi tena, alafu vile vile nasumbuliwa na jini mahaba linanisumbua kweli kweli yani.
Aha, umeolewa?
Nimeolewa lakini ndo tunakuwa hatuelewani na mume wangu.
Okay. Unalijuaje jini mahaba?
Sina watu analala nalo.
Haya, leo natakiwa uokoke, muamini Yesu, sawa?
Mimi mbona nishaokoka muda tu.
Hakuna mtu aliyeokoka mwenye majini. Hakuna mtu aliyeokoka mwenye majini, hayupo. Sasa kama hakuna mtu aliyeokoka alafu anakaa na majini mahaba, hakuna. Leo okoka kwa upya, okoka vizuri, haujaokoka vizuri.
Basi sasa leo naokoka leo.
Haya, sema maombi haya, sema: E Bwana Mungu,
Bwana Mungu,
mimi ni mwenye dhambi.
mimi ni mwenye dhambi.
Kuanzia leo
Kuanzia leo
ninatubu dhambi zangu zote
ninatubu dhambi zangu zote,
na kuamua kuziacha.
naamua kuziacha.
Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
karibu ndani ya moyo wangu,
karibu ndani ya moyo wangu,
unifanye upya,
unifanye upya,
ya kale yote
ya kale yote
yaondoke ndani yangu.
yaondoke ndani yangu.
Damu ya Yesu
Damu ya Yesu
inisafishe na kunitakasa
inisafishe na kunitakasa
kwa neno lake.
kwa neno lake.
Kwa moyoni naamini
Moyoni naamini
na kwa kinywa nakiri,
na kwa kinywa kile
na kwa kinywa nakiri
na kwa kinywa nakiri
ya kwamba
ya kwamba
Yesu ni Mwokozi wangu.
halo,
Naendelea, ya kwamba, sema ya kwamba
Yesu ni Mwokozi wangu
kuanzia leo
kuanzia leo,
nimefungua moyo wangu,
ya kwamba
nimefungua moyo wangu,
nimefungua mume wangu,
Yesu aingie ndani yangu,
nimefungua moyo wangu,
Yesu aingie ndani yangu,
Yesu aingie ndani yangu,
abadilishe maisha yangu.
abadilishe maisha yangu.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nakuomba
nakuomba
unipe Roho wako Mtakatifu
unipe Roho yako Mtakatifu
anisaidie
anisaidie
kushinda dhambi,
kushinda dhambi
katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu.
amen.
Amen.
Sasa shika mkono wako kifuani. Baba, naenda kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nguvu zako zinatembea Tanzania nzima, nguvu zako zinatembea mpaka Chalinze kwa huyo mama. Kuanzia leo, mateso yote ya majini mahaba, mateso yote ya nguvu za giza, mateso yote ya pepo wachafu, toeka, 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 toeka ndani yake katika jina la Yesu. Nyumba yake, maeneo yake, viwanja vyake anataka kuuza ili apate maendeleo mengine. Kuanzia sasa Bwana, naamuru wale wateja wanaokuja kwenye yale maeneo yapate kibali katika jina la Yesu Kristo. Naachilia neema yako juu yake Bwana, na juu ya familia yake.
Na tangu leo maisha yake yamebadilika katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa watazamaji wote waliosikiliza ujumbe wa leo. Kila anayeteswa na nguvu za giza, nguvu za giza ondoka katika jina la Yesu. Kila kwenye migogoro, migogoro ya ndoa, migogoro ya familia, migogoro ya kazini, migogoro maeneo mahali pa masomo anaposoma yule mtoto, migogoro ya wananchi kwa wananchi, migogoro ya wafanyakazi wa serikali pamoja na wananchi, migogoro yote iliyoko ya ardhi, ya ndoa, migogoro ya kiuchumi, Baba shuka uitengeneze, shuka uitengeneze. Migogoro katika jamii, migogoro ya maadili, migogoro mbalimbali ya siasa, migogoro ya uongozi, migogoro kila mahali palipo na migogoro, Mfalme wa amani, shuka na uitengeneze, shuka na uitengeneze, shuka na uitengeneze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, bariki Habari Maalum TV na wafanyakazi wote. Bariki taasisi ya kanisa letu la FPCT. Bariki na mimi mnenaji usiku wa leo kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Ndugu mtazamaji, muda wangu wa kuwa studio umeisha. Ninayo namba yangu ya simu ya mkononi, ninayo simu ya mkononi. Baada ya kumaliza hapa, nitaendelea kuombea watu, nitaendelea kusema na watu, hata kama ni usiku kucha. Wewe piga simu, tutaendelea kusaidia kwenye nje ya studio. Mungu awabariki sana. Panapo neema nyingine tukutane tena. Shalom shalom, na watakia usiku mwema. Bye bye.